Haya sasa, wadada challenge hiyo hapo. Abby Chams Abigail ameweza kufanya pia kitu cha utofauti sana, akiwaambia wasanii wa kike na kuwapa ujumbe kwamba yeye ndo mwanamuziki na mwanamke kwa hivi sasa nchini Tanzania ambaye ameweza kujitunza usichana wake. Of course tena amekuja na idea ya kuwa na challenge ya kuvaa nguo ambayo imeandikwa Bikra kama unavyoweza kuiona. Sasa hiyo ni challenge ya wadada. Of course kama kuna mwanamke ambaye anajiamini na ni mwanadada ambaye anajiamini kwa 100% kwamba yeye ameweza kujitunza na kutunza usichana wake, basi nguo hiyo hapo na challenge ndio hiyo hapo. Sasa kiuhalisia kwa watoto 2000 nafikiri kabisa hii challenge itawapita watu wengi sana, licha pia ya walimwengu na mashabiki kuweza kumtukana na kumponda sana Abby Chams, kwa sababu kiuhalisia kwa mujibu pia wa maneno yake na uhalisia uliopo ni vitu viwili tofauti. Of course hatujawahi kujua kwamba Abby Chams ana date na nani, lakini kwenye swala zima la kutuambia kwamba eti mpaka leo hii ni bikra, hapo ndo anapotuchanganya, yani lazima utachanganyikiwa. Of course ni issue ambayo yeye ameweza kuiaddress na akiwaaminisha mashabiki kwamba of course yuko real kabisa, kwamba na kama kuna mtu ambaye pengine anajiamini na ana uthibitisho kwamba yeye hana bikra, basi yuko tayari pia kumthibitishia kwamba yeye of course kabisa ni mwanamke ambaye amejitunza na anajistiri kabisa usichana wake, na amezungumza kwamba hatakuja kutoa usichana wake mpaka pale ambapo atampata mwanaume wa kweli na mwanaume ambaye atakuwa yuko tayari kumuoa na kuishi naye kwa kila hali. Of course ni malengo na madhumuni pia ya Abby Chams, lakini kiuhalisia sisi tunahisi ni kama kiki na kama trending story, kwa sababu tu wasanii huwa tunawajua. Hayo ndo maneno yao. Of course cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii hapa ni HatuboiMedia. See you next time. Hala.